Cardi B amekuwa gumzo wiki hii baada ya kushuhudia mahakamani mjini Los Angelos akiambia mahakama kuwa hakumshambulia mlinzi wa usalama aliyemshtaki kwa kosa la kumvamia. Na rapa huyu maarufu ametuhumiwa kwa kumkata Emani Ellis usoni kwa kucha yake ndefu ya inchi 3 na kumtemea mate wakati wa kutoelewana nje ya ofisi ya daktari mwaka 2018, na jambo linalodaiwa kumwacha Ellis akiwa na mshtuko mkubwa wa kisaikolojia. Na Cardi B alielezea mahakama kuwa Ellis alimvamia faragha yake na kumchukua video na kumfuata bila ridhaa yake, huku akizungumza kwa simu akifichua kuhusu taarifa zake za ujauzito ambao ulikuwa bado haujatangazwa hadharani. Na alikiri kulikuwa ndio kuna mzozo wa maneno, yani walitupiana maneno, lakini hakukuwa na ugomvi wa aina yoyote wa kupigana. Sasa wakati wa ushahidi, matukio mbalimbali kutokana na kesi hiyo ya madai yanasambaa sana mtandaoni, na nadhani utakuwa umeshaiona kwa wiki hii hapa, hususan kutokana na maneno ambayo Cardi B na sura ambavyo ama face expression ambayo alikuwa akiweka wakati yuko mahakamani. Ni kitu ambacho kimewafanya mashabiki wengi sana kuweza kufurahishwa na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Na kesi hii inayohusu kuwasili kwa Cardi B kwenye miadi ya daktari wakati akiwa mjamzito wa miezi 4 wa mtoto wake wa kwanza ambaye tunamfahamu kama Kulture. Cardi B aliambia kwamba mahakama siku ya Jumanne kwamba aliposhuka kwenye lifti, Bi Ellis alikuwa akifanya kazi kama mlinzi wa usalama katika jengo hilo, na alimwambia mtu kwenye simu kwamba Cardi B yupo katika eneo hilo, kisha akaanza kumfuata kwenye korido. Na Cardi B aliongeza kuwa Ellis alionekana akimrekodi kwa simu yake na akakataa kabisa kurudi nyuma, jambo ambalo lilisababisha Ellis na Cardi B waweze kutupiana maneno na kugombana kutokana na Ellis kuweza kuchukua faragha, yani kumchukua video bila yeye Cardi B mwenyewe kuweza kutaka. Na alikiri kumtukana Ellis huku akimwambia niache uso wangu na kusema kwamba ndio walipigiana kelele sana kwa hasira. Na wakili wa Cardi B aliongeza kwa kusema kwamba Cardi B aliogopa tu kwa kuweza kumprotect mwanaye kutokana na hali ambayo alikuwa nayo ya ujauzito, pia kwa kuweza kumshutumu kwamba Ellis alibadilisha maneno alipofika mahakamani. Yes, lakini pia kitu kingine ambacho kimeweza kuvutia watu wengi sana katika wiki hii baada ya Cardi B kuweza kuwasili mahakamani akiwa na mitindo tofauti tofauti ya nywele. Siku ya kwanza aliweza kuvaa pixie cut nyeusi fupi, na siku ya pili iliyofuata akaja na nywele ndefu za blonde. Na tukio moja ambalo limeweza kusambaa sana mtandaoni, wakili alipomhoji kuhusu nywele zake, ambapo wakili aliweza kusema jana ulikuwa na nywele fupi nyeusi na leo ni blonde ndefu, ni zipi nywele zako halisi au zote ni zako? Lakini Cardi B kwa upande wake aliweza kucheka na kumwambia wakili kwamba hizi ni wigs, na wakili aliweza kumjibu akamwambia samahani, sikujua, lakini leo umevaa wigi nzuri basi. Na baadaye maswali ya wakili akiweza kuhamia kwenye upande wa kucha ambazo amezivaa Cardi B. Wakili akamuuliza kwamba urefu wa kucha zako, toa makadirio tu, na Cardi B akaweza kumjibu wakili na kumwambia kwamba hizi kucha lazima ziwe na inchi 1. Yes, so baada ya kubainika kuwa hizo kucha ni bandia, wakaanza kujadili namna anavyozitoa na urahisi wa kubadilisha kuweza kuweka nyingine mpya. Hili ni swali ambalo watu wengi pia wameweza kushangaa kwamba hivi kweli mtu anafika mahakamani na wakili anaweza kumuuliza kuhusiana na mambo yake ya urembo kwenye upande wa wigs, lakini pia kucha. Hilo ni swali ambalo watu wengi sana wameweza kujiuliza, inakuwaje wakili anafikia hatua ya kuweza kumuuliza Cardi B wakati wapo katika serious issue. Yes, hii ni GlowBuzzDaily. Nikukumbushe tu usiweze kusahau kusubscribe our YouTube channel, click on the notification bell ili usiweze kupitwa na chochote kutoka kwetu. Mimi naitwa Kathe, lakini pia nikukumbushe tu usiweze kusahau kutufuatilia kwenye ukurasa wetu wa Instagram @GlowBuzzDaily ili kuweza kupata entertainment stories za kila siku. Bye bye for now.